Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, nachokifanya hatua kwa hatua kuendelea kukusogezea upate nafasi ya kufahamu hasa nini ambacho kinaendelea kushika kasi. Na moja kwa moja tuanze na update ya kile ambacho kimeshika kasi huko kwenye vita kwenye eneo la Kursk. Wanajeshi wa Ukraine wamepoteza wanajeshi 400 na magari 17 ya kivita kwa siku moja huko Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Kwa ujumla, Ukraine sasa imepoteza wanajeshi 5137, hiyo ni tangu mapigano yaanze kwenye eneo la Kursk tarehe 6 Agosti. Kiujumla, wanajeshi wa Urusi walichukua kitengo cha hujuma na uchunguzi wa vikosi vya jeshi la Kiukraine karibu na Kamshevka katika mkoa wa Kursk. Vitengo vya kikundi cha vita cha kaskazini kinachoungwa mkono na anga za jeshi na risasi vilizuia mashambulio ya vikundi vya shambulio vya Kiukraine kuelekea makazi ya Bork na Malaya Loknya. Pia walizuia mashambulizi kuelekea Komarovka, Korenevo, Martinovka na Ruskaya Konopelka. Vikosi vya Urusi pia vilishambulia vikundi na vifaa vya askari wa Kiukraine karibu na Apanasovka, Alexandria, Vishnevka, Guyevo, Mikhailovka, Lubimovka, Malaya Loknya, Pekhovo, Snagost na Yuzhny katika mkoa wa Kursk. Ndege za Urusi zilishambulia maeneo ambayo hifadhi za adui zilikuwa zikikusanya wafanyakazi na vifaa vya kijeshi karibu na Alexandrovka, Bachevsk, Bujankino, Vorozba, Glukhov, Kamenka, Miropol, Mogritsa, Novaya Sloboda, Obod, Pervomayskoye, Pavlovka, Svesa, Seredina Buda, Tolosmi, huko Tolosmi. Kwa hiyo kwa siku nzima Ukraine amepoteza mahali pengine karibu na wanajeshi 400 na vile vile magari 17 ya kivita pamoja na tanki moja na vifaa vingine vya kivita. Jeshi la Urusi pia linazuia vitengo vya adui kuvuta vikosi kuelekea upande wa Kursk. Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi na siasa ya jeshi la Urusi na kamanda wa kitengo cha makomando vikosi maalum vya Akhmat, anasema. Kulingana na yeye, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vinafanya kila wawezalo kuzuia wanajeshi wa Kiukraine waliochukuliwa mateka kuletwa kwenye eneo salama. Takriban watu 2000 wameondoka kwenye wilaya za mpaka za mkoa wa Kursk kwa muda wa siku mbili zilizopita. Naibu msemaji wa wizara ya dharura Atom Sharov anasema kulingana na yeye, zaidi ya wakazi 7,000 katika kanda hiyo wamepokea msaada wa kifedha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya Urusi vilitekeleza mashambulizi 16 kwa silaha za uhakika na droni za anga zisizokuwa na rubani katika viwanja vya ndege vya kijeshi vya Ukraine. Risasi, magala makombora na mizinga na nguzo za mifumo ya makombora ya ardhi hadi angani ya NASAMS wiki iliyopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti siku ya Ijumaa. Mashambulizi hayo pia yalilenga vituo vya mafuta vinavyosambaza vifaa vya kijeshi vya Ukraine, maeneo ya mkusanyiko wa hifadhi na maeneo ya kupelekwa kwa muda ya vitengo vya utaifa na mamluki wa kigeni. Vile vile jeshi la Ukraine limepoteza takriban wanajeshi 16,155 katika vita na vikosi vya Urusi kwenye maeneo yote mstari wa mbele wiki nzima. Hiyo ni kulingana na data kuhusu operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Takwimu za hivi punde zinaonyesha kuwa jeshi la Ukraine limepata takriban majeruhi 3,090 kutoka kundi la vita la Russia Kaskazini, majeruhi 3,400 kutoka eneo la Battle Group West, majeruhi 4,530 kutoka Battle Group South, 3,855 waliojeruhiwa kutoka Battle Group Center, 800 majeruhi kutoka Battle Group, 480 kutoka East Group na mapigano ya mashariki huko Dnipro. Vile vile kundi la vita la Urusi Kaskazini limezuia majaribio ya jeshi la Ukraine kupeleka akiba katika mkoa wa Kursk katika wiki iliyopita, wizara hiyo imeripoti. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kundi la kaskazini la Urusi limesababisha vifo vya takriban askari 3,090 kwa wanajeshi wa Ukraine na kuharibu vifaru 29 vya Ukraine kwenye eneo lake la uwajibikaji kwenye wiki iliyopita. Hayo yote yamejiri kwenye maeneo ya Lipetsk na Volchansk katika mkoa wa Kharkov. Kwingineko, takriban wanajeshi 60,000 wa Kiukraine wamefunzwa chini ya ujumbe wa usaidizi wa kijeshi wa Umoja wa Ulaya kuunga mkono Ukraine tangu Februari 2022, tovuti ya Euractiv imeripoti ikitoa makadirio ya Kiev. Wakati huo huo, msaada wa kijeshi wa AU kwa Ukraine umezidi euro bilioni 39, tovuti imeongeza. Mwakilishi wa Ukraine katika AU Vsevolod Chentsov Aliambia tovuti kwamba Kiev inatarajia kupanua ushirikiano na AU baada ya uongozi mpya kushika madaraka. Kulingana na yeye, kuchaguliwa tena kwa Ursula von der Leyen kama rais wa Tume ya Ulaya na Roberta Metsola kama mkuu wa bunge la Ulaya inatia moyo hasa, kwani wote wawili wametanguliza uungaji mkono kwa Ukraine. Mbali na msaada wa kijeshi na kibinadamu, Kiev inatumai mazungumzo ya kujiunga na Umoja wa Ulaya yataendelea. Ujumbe wa AU MAM Ukraine ulizinduliwa mnamo Oktoba 2022. Chini ya mpango huu, wanajeshi wa Ukraine wanafunzwa mara kwa mara kulingana na viwango vya jeshi la nchi za AU na bezi kuu za mafunzo ziko Ujerumani na Poland. Mwishoni mwa Novemba 2023, AU ilitenga karibu euro milioni 200 kwa mafunzo ya jeshi la Ukraine. Mnamo Machi, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema kuwa magharibi ya pamoja imekuwa sehemu ya mzozo wa Ukraine. Latvia imetayarisha kundi kubwa zaidi la ndege za anga zisizo na rubani zitakazotumwa Ukraine. Waziri wa Ulinzi Andris Spruds anasema kikundi kikubwa zaidi cha ndege zisizo na rubani kutoka kwa watengenezaji wa Latvia UAV 1400 zimetayarishwa kwa ajili ya kusafirishwa kwenda Ukraine. Waziri huyo alinukuliwa akisema na tovuti ya radio ya serikali ya LSM. Spruds aliongeza kuwa ununuzi wa drone 2700 kwa Kiev kutoka kwa uzalishaji wa Kilatvia uliotangazwa na Wizara ya Ulinzi ya Latvia umekamilika. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alisema mnamo Agosti 21 kwamba hatua zilizochukuliwa na mamlaka Latvia zilithibitisha kuongezeka kwa ushiriki wa nchi hiyo katika mzozo wa Ukraine. Zakharova alisisitiza kwamba vitengo vya uhasama vya Riga vinaweza tu kuongeza muda wa uchungu wa serikali ya Kiev na haitaathiri matokeo ya operesheni maalum ya kijeshi. Vilevile, nchi za Ulaya inaelezwa kwamba lazima zikomeshe vitendo vya kizembe vya serikali ya Kiev kwenye eneo la mpaka la Kursk la Urusi haraka iwezekanavyo. Florian Philippot, kiongozi wa chama cha siasa cha Ufaransa cha Les Patriots na mbunge wa zamani wa bunge la Ulaya, anasema ni muhimu kuingilia kati mara moja na kukomesha shambulio hili la kipumbavu na la hatari la Ukraine. Philippot alisisitiza kuwa bila shaka kwamba Kiev inatumia silaha za magharibi katika mashambulizi yake. Hii inaweza kuongeza ushiriki wa nchi kusaidia Ukraine katika mzozo hata zaidi, ambayo ni hatari kubwa. Mwanasiasa huyo alionyesha majuto kwamba nchi za Ulaya hazina uhuru wa kutosha kukomesha mashambulio ya Kiev kwenye mkoa wa Kursk haraka iwezekanavyo. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.